Yes, kama kawaida hii hapa hivi ni entertainment, nipo Mwenge na ndugu yangu hapa hivi mheshimiwa diwani asiye rasmi wa Makongo. Inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Kama kaa.
Unyama mwana.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu kila kitu kiko sawa. Yes.
Mimi unazidi kujipata sana ndugu yangu. Siri ni nini zaidi?
Mimi naona siri ni mafanikio ya kupambana. Siku zote siri ya mafanikio huwa ni kupambana. Kupambana sana, nadhani watu wanaona, tunajituma. Kwa hiyo naona hata mtu akiwa anajipata inakuwa sio mbaya, inakuwa ni haki yake. Mnyonge mnyongeni ila haki yake, mpeni of course.
Okay. Kuna interview ambayo ulifanya, nakumbuka ulisema ulikuwa na miaka 6 ya kustruggle, ulipambana sana na ulikuwa kama una wiki moja hivi give up. Tupitishe kidogo kwenye hiyo miaka 6, hasa ilikuwaje na hadi unakuja kujipata sasa mambo yanakuwa fit.
Siwezi kusemea by the way na kuweka tu kiufupi kwa sababu unaweza ukawa unaongea upambanaji wako watu wakawa wanachukulia kama kuona mimi nahitaji miaka fulani nipambane ndio nije nifanikiwe. No, hapana, kila mmoja na bahati yake. Kuna mtu anafanya leo leo anafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo kila mmoja na situation ambayo anakutana nayo kimaisha. Kwa hiyo niseme kwamba mimi nashukuru tu Mungu. Struggles zilikuwa ni kubwa, lakini si kila mtu anapaswa kuelezea maisha yako yaliyopita hata kama ni magumu. Kuna mtu anakuambia unatuambia maisha yako sisi yanatuhusu nini? Kwa hiyo kama uliaso ulitaka tu ufanikiwe ghafla. Lakini hatujafanikiwa sana, ni ile hali ya kujipata kimtandao, angalau watu wanaangalia tulichonacho, wanaangalia kazi zetu. Yeah.
Sasa mimi naomba uniambie kitu kimoja. Miaka 6 hiyo ilikuwa ni ya kustruggle. Ulikuwa hujajipata sana kiasi hicho. Tunaona sasa hivi kitu ambacho unakipata zaidi kwenye comedy. Kwa kipindi hicho ulikuwa unaweza vipi kusurvive mjini na mambo hayajakaa sawa?
Nilikuwa napitia tu changamoto ngumu. Changamoto ngumu nilikuwa napitia tena zenye ugumu ambao siwezi kuelezea, ila ni changamoto ngumu. Una kazi, da umekuja ni mgeni, watu hawakujui. Kwa hiyo ni changamoto ngumu ambazo sidhani kama kuna mtu anapaswa kuzisikia, ila ni changamoto ngumu sana. Yeah.
Kuna wakati huo unamkumbuka mtu ambaye labda alikuwa anakufavor zaidi, anakusaidia katika changamoto hizo?
Hapana, ni mtaani nilikuwa nakaa kule, kuna blaza yangu mmoja hivi. Blaza yangu mmoja alikuwa ananichukulia kama mdogo wake kule kitaa, anaitwa Gideon. Ana shop pale, tulikuwa tunaendaga pale tunashinda pale na nini. Nakaa msosi ukija, anagaiana bro, yani anakuchukulia kama moja ya familia. Na niko na mwanangu mdogo wangu Nas Rapper, kani save save moja mbili tatu, ila blaza Gidi kani support sana kwa pale na nini sielewi, lakini hivyo nimejipata hata nikiwa pale.
Okay, kwenye ideas ambazo ulikuwa unazifanya kwenye ku create content na kila kitu, kuna watu ambao wengine walikuwa wanakushauri, oh, jaribu hii hapa hivi labda utaondoka na nini, na zilipokuwa zikizidi kufeli, kitu gani kilikuwa kinajengeka kwenye kichwa chako? Yaani zilikuwa zinakukata sana kiasi hicho, au ulisema mimi siachi bana, lazima niendeleze?
Mimi nisema siachi, lazima niendelee sababu sio hujajipata watu kupenda kile ulichonacho inategemeana na wewe unafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye sichoki. Nimejaribu fanya zote, fanya fanya hadi nilipokuja kupatikana ile ambayo watu wanapenda nikaondoka nayo.
Ni kazi gani ngumu ambayo uliwahi kuifanya kipindi hicho, au kazi ambayo watu wanaichukulia kama ya chini sana, hiyo ya chini au ina ugumu fulani, kazi gani?
Kuwa bodaboda ni kuna wanangu nilikuwa nachukua pale bodaboda na nini nafanya. Niletee, tunaweza kaniletee. Kuwa bodaboda. Nilifanya bwana, nishakuwa mwanangu mmoja akiacha bodaboda pale napita nayo. Na hivyo. I say mimi si nilikuwa wa kwanza au? Hamna, niletee bwana. I think bodaboda nilikuwa kuna mwanangu alikuwa akija pale anaacha bodaboda napita nayo ile bodaboda. Dua na nikipata zangu 4000 tunajua hii 4000 nakula siku 4 hii. Na ilikuwa noma sana. Yeah.
Sawa sawa. Bifu lako na bodaboda limefikia wapi sasa hivi?
Beef na bodaboda ilijiisha mpaka pale nitakaponunua gari. Haijaisha yani. Siku nikinunua gari na hisi tutamalizana nao. Yes, nichanganyie tafadhali. Yeah.
Kuna maneno mengi sana kuhusiana na bodaboda mtaani. Watu wanaongeaga bodaboda bana wabishi sana, wana force kupita pita kwenye hizi foreni na nini, sometimes wanapata maajali na kila kitu. Ni kitu gani cha ukweli ambacho watu wanakisema huku ni cha ukweli kwa upande wa bodaboda?
Kama nilivyozungumza, bodaboda kupita sheli. Bodaboda kupita sheli ni kitu ambacho kila mtu, I think nilifanya content ya nipite sheli iliondoka sana. Bodaboda swala la kwa mtu wengine si ni mablandi, mtu anapita zako masheli manini, umejituliza zako, mtu anakupitisha sheli ni kitu ambacho kinakwaza, sijawahi kuona.
Wengine mablani nimevaa mabarakoa mani mtu anakupitisha sheria. Yani ni jambo ambalo unaona kabisa da hii miausho hii. Hii miausho. Kwa hiyo ndio hivyo tunapambana nao, utafanyaje? Ndio maisha yetu ya kila siku bwana. Hatujajipata kihivyo.
Sawa sawa. Tuje kwenye Makongo sasa hivi tunaona umekuwa diwani wa Makongo, umeona eh? Cha kwanza kabisa ambacho nataka nianze nacho ni swala la umeme, na umekuwa ukilizungumzia sana. Ni idea ambayo ilitoka kwa watu kwamba Shafii mjaribu kutuzungumzia swala hili, Makongo imekuwa shida sana swala la umeme, au ilikuwaje?
Makongo alikuwa anatukatia umeme kweli, lakini baada ya sisi kuwa tunalalamika, at least watu ambao tuna nguvu kidogo mtandaoni, naona TANESCO wakaona hili swala litakuwa kubwa, angalau umeme uko sawa. Yes, na nigombea udiwani Makongo ili kuna vitu niviweke sawa vya Makongo. Yes.
Najua kuna viongozi kule akiwemo diwani mwenyewe. Kwa hiki ambacho umekuwa ukikifanya, amewahi kukucheck au kuna wakati labda ilishawahi kutokea akakwambia hiki unachokifanya kama hakiko sawa, kwa sababu mimi ndo diwani mwenyewe. Tuambie kuhusiana na hilo pia.
Kwanza sijawahi kudhalilisha Makongo, sijawahi kutukana Makongo, wala sijawahi kuweka Makongo, naipambania, naipenda sana, ndio maana watu wanaona mimi niko proud sana na Makongo. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Diwani sijawahi kuona naye, hajawahi kunicheki, lakini anaona namsaidia majukumu. Ah, kumbe kijana yuko sawa, hana haja ya kunicheki ngali mimi mwenyewe natisha zaidi. Yes, of course. Yeah.
So hajawahi kukucheke? Ungepata nafasi ya kukutana naye labda ni kitu gani ambacho ungeweza kumwambia?
Ningepiga naye story, ningemwambia mheshimiwa, mimi ni moja ya kijana wako, napambania Makongo yetu. Makongo ni yetu na Makongo oye, oye. Yeah.
Sawa. Na hizi ambazo umekuwa kama ukituma DM kwa viongozi, niliona kwa Nape, umeona, nikaona kwa kiongozi mwingine. Ni kweli umekuwa ukituma hizo voice na kunakuwa kuna mapokeo yoyote ambazo wamekuwa wakipokea?
Sio lakini voice inaenda. Sio inaenda. Hata hiyo kupokea kutokupokea hiyo siri yangu.
Kuna siri gani hapo kati?
Hapana, tunatuma tu mwanangu. Natuma hivyo Kinyamwezi.
Matokeo au ndio siri?
Matokeo ndo siri yenyewe. Yeah.
Sawa.
Yes.
Okay, kwa hiyo sasa hivi so far kuhusiana na swala la umeme Makongo limekaaje? Ukiwa kama diwani.
Nikiwa kama diwani wa Makongo, nafikiri kila kitu kinaenda kuwa sawa na kila kitu kimenyooka. Sasa hivi umeme hatuzingui sana. Yes.
Sawa.
Yeah.
Pia hapo hapo tukibakia kwenye swala la Makongo, kuna niliona jana juzi nadhani uliweka posti ukizungumza swala la Mr. Navy kwamba si content zake zinachukuliwa na nini. Hem, tuweke sawa kuhusiana na swala hilo limekaaje na kwa upande wako na ulilipokeaje?
Mdogo wangu mshenzi yule. Ana lolote, naona njaa ilikuwa imemshika tu akaona anivamie kaka yake. Navi mimi ndo nilimpa diwani, nani nilimpa dalali wa Makongo amtafutie nyumba wapi? Makongo. Mimi kama kijana nilikuwa naipenda Makongo. Kapata chumba Makongo, kanikuta mimi niko tena big time na muda mrefu. Asi inakuwaje anasema eti oh, kwa sababu naye anahitaji taja Makongo kwenye content zake, basi anaona kama mimi nimemchukulia content, ana akili timamu. Navi ni kijana mshenzi na nilimwambia nitakuchapa. By the way ameisha hao.
So sasa hivi mko fiti tu.
Navi ni mdogo wangu, afu Navi huwa ni mlopokaji. Hamna comedian ambaye amjui. Navi ni mlopokaji na ni mdogo wetu, tunaishi naye. Tunampiga na tunaendelea, anaendelea na kuwa ndugu yetu hivyo hivyo. Sasa tutafanyeje? Ndo kaumbwa hivyo ya.
Kwenye ile issue yako ya kugombea udiwani Makongo na kutengeneza ile poster kupitia chama cha CCM na nini, ilipokelewa kwa ukubwa sana, hususan mastaa wenzio, comedians pia waliweka comment kwenye zile posti ku appreciate kile ambacho unakifanya. Kuna viongozi wengine labda wa CCM au viongozi wa juu ambao walikucheki kuhusiana na swala hilo labda?
Asilo ni jambo ni kubwa. Kama unaona post tu ilienda na zaidi ya views sio wangapi sasa hivi. Wameenda sana. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na ni kufanya vizuri kwa sababu content ile haina ubaya. Tuna support chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ni support tu. Yaani kiufupi ni content ambazo hazina shida. Watu wali appreciate na watu walipenda. Ni ubunifu pia unaitwa. Yeah.
Kutokana na mapokeo ambayo niliyaona mimi kwenye comment pale, watu wengi wanaonekana kuvutiwa na kile ambacho ulikifanya. Baadhi ya comment zikawa zinasema kwamba wanaanzaga hivi hivi kidogo kidogo, unashtukia siku moja kweli Shafii ni mheshimiwa diwani wa Makongo. Tutegemee siku moja labda Shafii anaweza akaingia kwenye kinyang'anyiro cha udiwani.
Inshallah Mungu hana shida, lakini pia mama yetu Mheshimiwa Rais hana shida. Akiona kumbe kijana lengo lake ni Unajua hata viongozi wakubwa huwa wanaona lengo ni kukuza na kuendesha vizuri nchi hata pamoja na tasnia. Kwa hiyo tunaweza nikawa tunaijenga Makongo kupitia tasnia. Kwa hiyo tunavyosema wanatekeleza, kwa sababu ukiangalia vitu vingi tulivyosema, vingi vimetekelezwa. Umeme sasa hivi kuna maji yalikuwa nakatika, nikaanza kuniambia naomba maji, sitaki niliongelee. Mimi kama diwani naomba maji yaendelee kama kawaida. Nitapiga simu makao makuu. Maji yanaendelea, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ikitokea Mungu anajua. Yes.
Sawa sawa. Okay, sasa hivi tunaona kila kitu kiko fiti. Juzi kati Joel Master alijitokeza akasema kwamba yeye ndio comedian mwenye pesa sana sasa hivi. Umeona kuna lile swala ambalo alilisema, kuna baadhi ya watu sijui walisema kwamba yeye amekuwa na roho mbaya kwa comedians wengine. Nataka ulizungumzie hilo swala la kusema yeye ana pesa kuzidi comedian wote, na swala hilo la watu kumwambia kwamba anawabania wachekeshaji wengine, lipoje kwa upande wako?
Joe Master anawabania wapi wachekeshaji? Mbona sijaona? Sijajua watu wanavyomchukulia, huenda Joe Master hawajamuelewa. Kila mtu anavyojizungumzia, sometimes anajizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Joe Master hata kusema ana hela nyingi kuliko comedian wote, mimi nitambishia, najua mfuko wake. Nikuulize wewe mwandishi kutoka ma 7 Media manini, mtu anasema leo utambishia? Hujai kuona analia njaa, Joe Master anaishi pazuri, Joe Master ana usafiri. Yaani inatosha kabisa yeye kujiaminisha kusema bwana mimi nina hela, ndio utambishia. Kwa mimi kikweli mimi sipo kwa ajili ya kushindana na comedian wengine, wala sipo kwa ajili ya kupingana na comedian mwingine. Kwa mimi napenda comedian, napenda hii tasnia ya ucheshi na ndio maana nipo. Joe Master hata akisemaje mimi bado ni kaka yangu, ni mwanangu na tunakutana, tumetoka Musoma wote. Tunaongea vizuri tu. Yeye ndo mchekeshaji namba moja ana hela sawa. Yaani kuna vitu huwezi ukavipinga kutokana na mtu mwenyewe anavyosema. Ya ikiwa ni kweli utambishia. Au ananiambia tushindane tutoe milioni 10 10, mimi nikikosa. Kwa vitu vingine inabidi unaviacha.
Sawa. Sasa mimi nataka uniambie ni yupi ni rafiki yako zaidi ambaye anaweza akakusaidia kwenye shida yoyote ambayo ulionayo wewe na aka.
Mr. Mwanya ndo aga kaka yangu, noma yeye. Toka naye mbali mwanangu sana yeye.
Sawa. Kuna interview ambayo uliifanya niliona Mr. Mwanya alikucheki. Kwenye interview aliambiwa mcheki mtu ambaye ni rafiki yake sana anaweza akamsaidia. Na alikucheki wewe. Umeona, niliona ile interview na ikawa fiti, kuonekana kama kweli wewe ni mshikaji wake sana. Sasa
Alinipigia Mwanya akaniambia kuna gari walikuwa nayo, alikuwa anaendesha dogo Savana, wamegonga. Kwa hiyo imepeleka kama 50,000. Kuna sio kesi, nikamwambia hapa cash sina, ngoja nitoe benki tumie. Na kweli mimi sikujua bwana. Mimi nikajua kweli wamepata tatizo, nikatuma.
sawa. Sasa mimi nataka umpigie hapa Mr. Mwanya, umwambie na wewe kuna shida ambayo imekupata sasa hivi. Tuone kama kweli ataweza kukusaidia.
Kweli.
Nao. Inabidi tumcheki hapa. Au
Hii hapa, ngoja.
nao. Mtazamaji wa 7 Media, Shafii Brand anamcheki mshikaji wake hapa hivi ambaye ni Mr. Mwanya. Kujaribu kama kumwomba msaada kwamba kuna shida ambayo imempata na nini, tuone kama kweli Mr. Mwanya atamsaidia kwa wakati.
Ata support.
Support.
Sawa, ngoja twende.
Ongea.
Bro, ni aje?
Unyama kama kawa.
Kama kaa unyama.
Ayo unyama.
I say leo ni hivi nikwambia jana niliumwa sana.
Ah, ja, hamna, hujaniambia kabisa.
Basi naona message ilifea jana nilipata tatizo, niliumwa sana mwanangu. Naenda kupima pima na nini. Kwa kuna madawa nikawa nimeenda kuchukua. Nimetoka hapa nataka niende dispensary ila kuna upungufu wa kiasi fulani hapa.
Ah,
Kama unaweza kunisupport nitashukuru sana kaka.
ah, okay. Kama kiasi gani?
Kama 65, sababu nyingine nimeshatoa, naona nimepeleza kidogo tu hapa.
Kama 65.
65.
Ah, tu.
Hamna shida, shwa.
Haya kakaangu, wala no. Baada ya dakika ngapi bro?
Yaani ni shwa shwa, dakika moja tu.
Haya kakaangu, nashukuru basi.
Sio kwamba ameshtukia mchezo.
Hamna, mimi na Mwanya hatujai kutaniana. Hatujai kutaniana. Kwa ngoja tuone. Na kama akituma tutaonekana, message hizi hapa. Akisend tutajua.
Sawa, naona.
Na amesema dakika moja. Kwa ngoja tusikilizie hapa.
Sawa, ushikaji wenu ulijengwa na nini zaidi?
Mwanya bwana, mimi niseme Mwanya bwana ndo mtu ambaye alinisaidia kipindi ambacho, kwa sababu mimi siku ambayo natoka kwa Mwanya, kesho yake mimi ndo clip yangu ya kwanza ina trend. Baada ya Mwanya kunipa maneno makali bwana, inabidi tengeneze content ambayo itakuwa ni tofauti. Huyu hapa katuma. Katuma 70,000. Nimethibitisha umepokea 70,000, good luck Onesmo Carlos. Bana huyu bwana nishaambia bana, marafiki comedian tupunguze unafiki, tuwe tunasapotiana. This is my brother. Yani kuna shida kabisa ukiwa unapitia unaona kabisa kama bwana bro anaweza akafanyaje akakusupport. Hii inabidi kujifunza sana. Hapa sijapata shida kiukweli, lakini hebu ashumu hata kama siku nina shida. Umeona? Nimemuomba brother kama, na nimeomba hela ndogo, nimeomba sio 65,000, katuma 70,000. Kwa hiyo ni kumaanisha ni mtu ambaye kwanza ana support, lakini pia anajua nini maana ya ushikaji, anajua nini maana ya upendo. Kwa hiyo niseme kwanza shukrani bro, hata kama interview ikitoka, niseme kwamba nashukuru sana kakaangu, umeonyesha ushikaji, umeonyesha undugu ambao naona watu wengine walishashindwa. Vijana wengi sana wanayetu tukiwaambia bwana nashinda na kitu fulani anakutupa. Bwana ametuma hii hapa, nadhani umeona 70,000 hii hapa. Hii hapa. Umepokea, imethibitishwa umepokea shilingi 70,000 kutoka kwa namba yake hiyo, Good Luck Onesmo Carlos. My brother Mr. Mwanya.
Hongera sana. Pesa hii imetumwa ndani ya dakika 1 na sekunde 30. Ushikaji wa, yani nimependezwa sana, hongera.
Shukrani bwana.
Ushikaji wenu udumba.
Bwana niseme da, Mungu ala bless. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, juzi kati 7 tuliandaa nani shindano pale hivi la comedy ambayo ilikuwa kama ni battle kati ya Ndaro pamoja na Leonardo. Umeona eh? Ilikuwa noma sana. Kwa upande wako najua wote hao unawafahamu na nini, yupi ambaye unamkubali zaidi?
Hasa wote noma, wote washikaji zangu wote wana wale kuwatofautisha ni ngumu kwa sababu wote wanafanya online zile content, lakini pia wanachekesha jukwaani. Ucheshi wima. Kwa hiyo wale ni watu ambao wote kiufupi ni hatari. Mtu ambaye anachekesha ucheshi wima, alafu anachekesha na online content na zinafanya vizuri, huyo mtu muogope. Kwa wote wanajua, yani hapo hamna unafiki, wakali sana. Leonardo mbaya kwenye punch, Ndaro naye mbaya kwenye story story. Yes.
Sawa. Mimi ningependa uniambie ungetamani kuona battle kati ya nani na nani ambayo itafuata baadaye.
Bato ya nani na nani? Natamani kuona bato ya Joe Master Eliudi.
Itakuwa noma eh?
Itakuwa noma sana. Joe Master ananiua, lakini pia Eliudi naye wahalifu wakubwa. Sukari hapo. Yeah, wote wanatisha sana, wote wanafanya poa, yani wote ni watu wa watu. Kwa wakikutana mimi nita enjoy.
Ningependa pia kufahamu kwamba sasa hivi tunaona umekuwa ukifanya content nyingi na Lulu Diva. Ningependa kufahamu ukaribu wenu upoje mpaka sasa, na inaonekana kuna chemistry kubwa sana kati yenu.
No comment.
No comment.
No.
Ushikaji lakini
Ushikaji. Mwanangu. Mwanangu sana Lulu.
hamna nani kitu kinakuja kweli kati yenu, maana inaonekana nilikuwa nikipitia hata comments za mashabiki zako pale wanasema hapa kuna kitu hapa hivi kipo kinaendelea au kinakuja.
Hamna.
Hamna.
Hamna mwanangu. Mwanangu Lulu sapotiana katika kazi, ana baya.
Hivi ukitaka kufanya kazi na Shafii Brand inabidi uandae kama kitita cha shingapi
Hasa inategemeana mtu binafsi au kampuni au nini.
kwenye show?
Kiufupi hela nyingi. Kwa hiyo kwanza anazuia sana wachekeshaji kwenda kuperform hela ya kawaida. Kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kuperform kama ni yani promoter kama akiandaa show akamtaka brand aje hapo, aelewe kabisa ni hela nyingi. Sasa kutaja ni kiasi gani hela jua ni hela nyingi. Yes.
Sawa sawa. Cha mwisho kabisa, jina lako ni Shafii, pale mbele kuna Brand. Kwa nini ilikuja Brand?
Mimi naona haina haja ya kuwaelezea watu kwamba wewe ni mchekeshaji.
Ila wakiona page yako na wakaona matendo yako watajua tu wewe ni mchekeshaji. Kwa brand ilikaa kinyama sana. Mwanzoni nilikuwa najiita comedian, but ilipokuja kuswitch kutoka kwenye comedian kuja brand ilikuwa imetisha kinoma. Yes.
Shukrani sana mzee wangu, kila la heri bana.
Shukrani sana.